Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo baadhi ya madereva bajaji katika jiji la Arusha wamekusanyika katika ofisi za mamlaka ya usafiri wa ardhini LATRA kushinikiza kusitishwa kwa ukamatwaji wa bajaji pamoja na kuachia bajaji zaidi ya 80 ambazo zimekamatwa. Wameeleza kuwa walipokwenda kukata leseni mpya katika mamlaka hiyo hawakukubaliwa na badala yake wanaendelea kukamatwa na bajaji zao shilingi 20,000 kwa siku kwa muda wa siku 14, huku wakishinikiza kuondoka kwa bajaji katika maeneo ya mjini.
Kwa jina naitwa Yasini Hamisi Mungwabi, ni kamanda wa nidhamu kituo cha Samunge kwa Wachina pale. Mimi nilikuwa naomba tu bwana Mwakalebela tuangalie kwa jicho la pili, kwa sababu tunazo bajaji za watu. Bajaji za watu mama, ile kazi yangu nimeiacha. Nimekuja kwenye bajaji huku leo, ameshika bajaji yangu pale. Kila siku 20,000 20, zile 20 za benki anachukua yeye sasa hivi. Kwamba ikae siku 14 niende na 20,000, yani siku 14 mara 20 dada ni ngapi? Ngapi? 280,000. Inabidi tuende nazo pale. Mwakalebela LATRA atoi, Mwakalebela ana mgambo anatushika kule. Mgambo sisi hatujajua. Dada mimi nimesoma driving, si ndio bwana? Tumeshapewa kwamba askari wa kusimamisha ni askari gani. Leo mgambo anakuja anavamia bajaji.
Ajui gia.
Kesho wanakata waya. Yaani pale 5 star ukienda ni waya zinakatwa, bajaji ya benki na unajua kabisa ina kingamuzi. Inaitwa kingamuzi.
JRS.
Tumekopa, anakata waya anapeleka yadi, anaenda kukaa nazo. Siku 14 huku mjini, dada utapita na simu, si nitaichukua? Nitaishije? Watoto kule nyuma wananiangalia, babangu amekufa, mamangu yuko pale nyumbani. Atembei, aoni. Wote wanaangalia mimi nifanyaje? Mama kliniki hapo hapo ukienda pale sister, huwezi ingia bila pesa. Hospitali zote Mount Meru wapi ni pesa. Mama anataka akafanyiwe check up ya nini ya macho, hela hamna. Mwakalebela kachukua bajaji na mgambo. Sio polisi. Sio polisi wanatushika, ni mgambo. Sisi Mwakalebela aseme hata leo LATRA ni 100,000. Tutalipa, tunazo hapa. Sio kwamba tumekataa kulipa. Hata aseme laki sasa hivi, hizi bajaji zitaondoka. Tupewe makaratasi, tupite barabarani. Umeona? Atoi LATRA na wala arenew.
Wala hataki watu wakae hapo.
Akikukuta imeisha anakushika na arenew. Hivi umeelewa? Arenew na anakupa barua.
Anakupa barua
I see. Kwenye mkoa mwingine kwamba na umenunua bajaji hapa.
mkoa mwingine.
Na bajaji hapo umepewa.
Kwa majina naitwa Abduli aka naitwa Makaveli. Sasa katika kitu ambacho mimi kinaniumiza roho na changamoto ninayoipata katika udereva wa bajaji, cha kwanza inakuwaje LATRA wanafanya kazi na migambo, na ikiwa migambo wao hawana elimu yoyote, hawana trafiki yoyote, wanakamata bajaji zetu wanapeleka yadi, mwisho wa siku wanatuambia zikae siku 14 tulipe 5,600. Sasa nataka nijue na nataka nieleze serikali, mgambo ana uhakika gani au ana elimu ipi ya kunikamata mimi na kunipeleka yadi? Alafu kitu kingine pia, mimi ni kijana na nataka nijue mgambo ana elimu ipi yeye ya kusababisha kwamba mimi anipige mkono, niweke bajaji yangu pembeni, anikamate kwa elimu ipi yeye aliyokuwa nayo? Na inakuwaje LATRA wanafanya kazi na mgambo? Ikiwezekana na mgambo yeye ana elimu gani yeye ya kunikamata mimi? Na inawezekana vipi mimi kijana najikwamua mwenyewe, sijapewa mtaji na mtu, najitetea mimi mwenyewe, umenielewa? Sasa huyu mgambo anatoka wapi kufanya kazi na LATRA? Hilo ndo la kwangu mimi kwa serikali, na niombi.
Jina mimi naitwa Twaha Mpera. Mimi ni mwenyekiti mstaafu wa bajaji katika jiji hili la Arusha. Taharuki hii iliyotokea ya kuhusiana na bajaji hii haijaanza leo, ni ya muda mrefu, na tumekuwa mara kwa mara madereva bajaji huwa tuseme wakisakama sana kutokana na kazi hii, lakini yote inatokana kwamba bajaji imekuwa ni kazi kama kazi nyingine, na imefikia mahala sasa bajaji inapunguza upatikanaji wa riziki kwenye tasnia nyingine za usafirishaji. Ukichukulia mfano wa daladala, daladala ndio watu wa kwanza kabisa kutulaumu sisi kwamba wao hawapati riziki, sasa hivi kazi hamna kwa sababu ya bajaji. Lakini pia viongozi wetu nao wa serikali wamekuwa wakiwasikiliza na wanasikiliza sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanadai kwamba wanatii sheria, lakini bajaji hawatii sheria. Na sisi hatutii sheria kinamna gani? Hatutii sheria kwamba wanatuambia sisi tunapakia abiria kama daladala. Yaani tunapakia abiria Kwa nauli ndogo kama ya daladala. Kwa hivyo abiria wengi wanakimbilia bajaji badala ya daladala, na madereva daladala wanakosa hesabu za matajiri wao. Lakini sisi tukajaribu kuliangalia swala hili wanalizungumzia, hii yote ni riziki, kila mmoja anatafuta riziki yake. Kwa msingi ni kwamba sisi kama sisi bajaji hatukuwepo katika kipindi cha nyuma. Bajaji zimekuja tu muda si mrefu, zimekuta daladala, zimekuta taksi, zimekuta haisi. Kwa hivyo sasa tunaonekana sisi kama tumekuwa wageni. Kila mahali tunakoenda tunafukuzwa, tunaambiwa sisi hatutakiwi kupaki hapa. Ukipaki leo wanatuambia sisi tukae kwenye vituo, lakini vituo vyenyewe wanavyotuambia tupaki viko wapi? Unapomfukuza mtu mahala alipo, uhakikishe umemtafutia mahali pa kumpeleka. Kuna wale ndugu zangu wa Masai walitolewa kule Ngorongoro. Kabla ya kutolewa walijengewa kule Kilindi, wamejengewa nyumba wakahamishiwa kule. Huu ndio utaratibu. Leo unamtoa mtu Friends Corner, unamwambia pale Friends Corner hakuna kituo. Unamtoa mtu Annex, unamwambia Annex hakuna kituo. Na bajaji ziko zimepaki. Na hawajaanza kupaki leo, wana takriban miaka 3 mpaka 4 wanapaki pale. Wao wanawaona watu wanapaki. Lakini leo mtu anakuja ghafla, toeni bajaji zenu hapa hakuna kituo, mnatakiwa mtoke mwende nje ya mji. Kwa kweli hii sio sawa.
Yaani unapokuwa unazungumza ukweli muda wote unachukiwa. Ofisi yangu mimi narudia tena. Yaani msipige kelele tutashindwa kuelewana. Mimi ofisi yangu inasimamia vyombo vyote. Bajaji ni wa kwangu, daladala ni wa kwangu, pikipiki za magurudumu mawili pia ni wa kwangu. Hicho kitu natakiwa mkitambue. Na sheria imeweka mipaka ya kuzisimamia hizi kanuni. Sawa? Na iliyotokea mpaka tumefika hapa haijatokea kwa kushtukizwa. Sasa kwa sababu najua haijatokea kwa kushtukizwa, viongozi wenu wamekuja kuniomba na kimsingi nimekubaliana na maombi yao. Hayo maombi yao ambayo nimekubaliana nayo, kama na nyie tutashirikiana, mtayatekeleza, mnaenda kufanya utekelezaji wa haya, kutakuwa hakuna shida. Sawa, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Jambo la kwanza, waliomba wiki mbili kabla hata nyie hamjaja hapa. Hizo wiki mbili nilikuwa nimezitoa. Sawa. Jambo la pili wanaloomba wao, wamesema wanaomba wakati uhakiki unaendelea nisitishe operation ya bajaji. Ndio lilikuwa ombi lao la kwanza. Nisitishe operation ya bajaji ili niendelee kufanya uhakiki. Ili ombi nimelipokea na nitalitekeleza, cha kwanza. Tumeelewana? Jambo la pili, wamezungumzia kuna bajaji zipo kule. Wamesema sasa watawaita, watawapanga na itabidi mtambue msimamo na mwelekeo wa serikali ni upi. Wameomba sasa niziachie zile bajaji bila masharti, sawa? Wameniomba. Naomba tusikilizane. Wameomba waachiwe bajaji bila masharti. Nakumbuka kilichofanya wakamatwe ni kwa sababu zilikuwa zimekiuka nini? Masharti hayo hayo. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunakubaliana kwenye hilo, si ndio? Kwa kama tunaachiana ni kwamba sasa tunaachiana ili tukatekeleze masharti. Tunakubaliana? Naziachia zile bajaji bila masharti. Tumeelewana? Nimesitisha zoezi la ukaguzi. Tumeelewana? Nawapa wiki mbili. Yale ambayo mtaona ofisi yangu inawaelekeza, kila mmoja aje ofisini kwa kapasiti yake, yeye na bajaji yake, yeye mwenyewe, kwa sababu leseni hatutoi kwa kikundi cha watu. Leseni tunatoa kwa mtu mmoja mmoja. Na kila mwenye bajaji ndani ya jiji hili, aidha ana leseni au hajawahi kukata leseni, aje ofisini individual, yeye mwenyewe apewe maelekezo. Na hayo maelekezo tutakayompatia ndio ayatekeleze. Tunaelewana jamani? Tumeelewana? Baada ya hapo, sikiliza. Watu wa bajaji, naomba mnisikilize. Yaani tusikae hapa ndugu zangu, nyinyi ni watu wazima, mtegemee mimi ofisa wa serikali nitasema kile ambacho tunataka kufurahishe. Kumbukeni nasimamia sheria wazee. Sawa jamani? Yaani mkitaka niongee maneno ya kuwafurahisha nitaongea hapa, nitawafurahisha, afu ni vitu ambavyo vitekelezeki, tutapigana mawe baadaye. Sawa? Kwa hiyo ninachowaambia ni hiki. Kila mmoja aje ofisini katika kapasiti yake kama mmiliki wa bajaji. Na aje mmiliki, sio dereva, mmiliki wa bajaji. Kama ni dereva bajaji ya kwako sawa kabisa. Sio ni mmiliki tayari. Kama wewe ni dereva alafu bajaji sio ya kwako, usije ofisini, tuongee na mmiliki, tumpe maelekezo, na sheria inasema hivyo. Tunatoa leseni kwa mmiliki. Sasa 70% ya bajaji ninavyojua mimi, wamiliki ni waendesha bajaji wenyewe. Hilo ni jambo jema.
Kwa hiyo sisi tutatoa maelekezo kwa mmoja mmoja na tutampatia masharti. Within 2 weeks huo umetekeleza hayo mambo. Tusikutane tena katika kikao cha aina hii. Sawa jamani? Baada ya hapo wale ambao yani haya mambo mstaki, nimesema siongee yale ya kuwafurahisha. Yadi ya TEMESA ni yadi ya serikali. Na pale kuna ulinzi. Pale panalipiwa, sio bure kutoa bajaji. Lazima niwaambie. Kwa hiyo utakapotoka hapa, hata kama sijakuandikia faini ya kwangu, utalipia fedha ya kutunza bajaji yako pale. Ilikuwa inalindwa na watu, inalindwa na serikali. Lazima niwaambie. Nimewaambia ni shilingi ngapi wanafanya? Shilingi ngapi?
1500.